Hii pesa iliyochukuliwa nikiwemo mimi kiongozi na uongozi uliochaguliwa na waumini wenyewe ambao walio ujenga huu msikiti, wanadai msikiti huu ubakie kama ulivyo.
Masjid Rahmani ina akaunti yake toka 2010 toka 2011, na kuna fidia ya kwanza iliingia hii hapa ya nani ya TANROADS hii hapa. Umeona akaunti ya masjidi ni hii hapa, na wale wanaijua sasa wanakwenda kufungua akaunti mpya kuingiza hela zile za wizi ili wagawane.
Tunamuomba Waziri Mkuu, wewe ndio mwenye kusimamia taasisi zote hizi, ndio mwenye kusimamia wizara zote. Wewe kama waziri mkuu, hili jambo tunaliomba. Kuna ukiritimba kwenye ofisi ya TAMISEMI imefanyika, tusaidie sisi, kwa sababu sisi nafikia mahala waumini wanatusumbua sisi viongozi kana kwamba pia tulifanya hujuma hizo. Tunataka hili jambo lifuatiliwe huko TAMISEMI, tujue TAMISEMI hizi hela walizitoa kwa njia gani, kwa sababu gani wasio.
Sisi mpaka tunapata taarifa huko, kuna mtu ambaye kakosa hela kule, ndio akatuambia. Mimi nimwambia basi wanipoze hata milioni 1, hawataki, huko hela ishatoka. Lakini tumekwenda kwa mtendaji wa kata, anasema mtendaji wa mtaa, mimi sina habari, sijui nani, mimi sina habari. Tumekwenda kule tumekuta saini ya mtendaji wa mtaa iko kule. Kwa hiyo jambo, hela ya taasisi inalipwa kwa siri, watu wengine wasijue. Yaani mtendaji wa mtaa anatuambia haijalipwa, mimi msio na wasiwasi, nitashughulikia kule. Tunakwenda kwa tunaambia bana, saini yake hii hapa, wala siwadanganye. Kwa hiyo tuko kwenye hali ngumu, japo kwa tumeambiwa twende tarehe 19, sisi tukamuone mwanasheria sisi, lakini tunaomba kwa scenario hapa ilipofikia, kwa sababu kuna rumors kwamba wale wanasubiri tu siku zifike na nini waje na magreda, si ufanyeje wafanyeje hapa watufukuze wahuni. Tunaambia tumepigwa changa la macho. Lakini sisi kwenye akaunti ya msikiti tumekwenda kuangalia haijaingia hata shilingi 100. Umeona? Tunakwenda TAMISEMI tunaambiwa wewe imeingia akaunti ya Masudi, Masudi nani? Selemani, lakini imeandikwa Masjid Rahmani. Sasa ni vitu viwili tofauti. Na ndio wenye hati, yani dokumenti zote za kuhusiana na msikiti huu tunazo sisi. Hakuna wale hawana hata kipande cha nani.
Karatasi.
Ni dokumenti tu za kuoshewa wilaya zimefojiwa fojiwa ndio zimejaa kule.
Kitu tunachoshangaa zaidi, kwa nini ameingiziwa mtu binafsi ile hela na sisi tusipate taarifa yoyote?
Na msikiti huu umejengwa wala hata mtu mmoja kuwepo kushika hata tofali wala hata shilingi hajatoa. Ukiona kobe yuko juu ujue kapandishwa. Hawa kuna watu ndio wamesababisha hii hela mpaka watu wanatumia.
Kwa kweli tuna kama waumini, swala hili ambalo lilitufikia katika swala la malipo ambayo tunasikia watu wamelipwa kwa kutumia nembo ya Masjid Rahmani hii ambayo tunazungumzia, kwa kweli limetusikitisha sana. Kwa hiyo kwa nasaha zangu kwa upande wa viongozi ambao ni dhamana waliopewa katika kusimamia masuala mbalimbali ya kiserikali hususan TAMISEMI, wajue kwamba hizo ni dhamana wamepewa, walisimamie kwa uadilifu, waache ubabaishaji katika swala la tamaa. Maana hizi kama ni tamaa ambazo walizoingiza, wameenda kushawishiwa na baadhi ya kundi, hali ya kuwa wanajua hapa huu msikiti ulikuwa una competition ya makundi mawili ambao tayari ilishaingia na ofisi inajua. Sasa cha ajabu, huwezi kutoa maamuzi ya pande moja hali ya kuwa bila kushirikisha pande nyingine. Kwa hiyo nasaha zangu kwa viongozi na naombi kwa viongozi wa juu kulifuatilia hili swala ili mali za Waislamu, haki ya Waislamu iweze kupatikana. La sivyo, kwa kweli Waislamu wako juu sana, temperature imepanda juu kuhusiana na hii tukio. Wakisikia kwamba msikiti wao wamelipwa watu ambao sio wahusika, na afu wanasikia kwamba baada ya malipo wanakuja kuvunja msikiti. Kwa hiyo tunachoomba kwamba serikali ijaribu kuliangalia kwa macho yote hili jambo, wasilichukulie masihara. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limegusa nyoyo za Waislamu.
Sasa ndani ya msikiti wetu tunaona amani inaanza kutoweka. Tulichangishana pesa kujenga msikiti, hatutaki pesa, tunataka msikiti. Haiwezekani Masjid Rahmani na msikiti chini ni sapu ya gorofa, kuna nondo tani 200 tumeleta hapa, sampu ya gorofa ukalipa 200, hatuhitaji. Sasa sisi waumini tumekaa kimya, tunasikiliza serikali itasema nini. Hatuhitaji pesa, tunahitaji, tumetoa pesa sisi mifukoni, tunataka msikiti. Ukiona hapa fai hapa, wakatujengee msikiti. Amani, tunadumisha amani kwa mtindo huo shehe.